Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya habari ambayo siku ya leo imetrend sana mitandaoni, lakini pia nimeona watu wanaizungumzia kwa ukubwa zaidi, inasemekana kuna connection ambayo imevuja na mwanamke ambaye anaonekana katika hiyo connection ni msanii ZUCHU. Tunafahamu hii sio mara ya kwanza kwa masuperstar kuvujishiwa connection kama hizi, lakini pia mara nyingi sana Mange Kimambi amekuwa akiwaibisha mastaa wa hapa Tanzania. Ukiangalia alishavujisha connection za mastaa wengi sana, Aslay, wakina Gigy Money hawa, wakina Irene Uwoya, nao pia walishawahi kudhalilishwa hivi hivi. Yani ni kama vile masuperstar wanapofanya mambo yao ya siri hawaweki siri, wanaamua kurekodi. Masuperstar wamezoea mambo ya kamera sana, ndio maana hata haya mambo ya faragha chumbani bado wanatamani sana kuendeleza ustaa wao kule chumbani. Hawajui kabisa yale mambo hayatakiwi kabisa kuonekana mitandaoni, tutaharibu watoto wetu, lakini pia haitakiwi kabisa yale mambo mtu akujue unafanyaje fanyaje, unaekaje ekaje, mambo kama hayo hayatakiwi kwenye jamii yetu. Sasa kuna connection ya ZUCHU ambayo naambiwa imevuja. Mimi binafsi sijaiona hiyo connection, lakini baadhi ya wadau wanavyozungumza wanadai kuna connection ya ZUCHU imevuja, lakini pia ZUCHU ameonekana kureact baada tu ya kuona hizo stories zinazungumzwa mitandaoni, na yeye pia akaamua kuposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anacheka sana baada tu ya kuona ile caption na kuona ile sura kwamba ni sura yake, eti yeye ni yule ambaye yupo ndani ya hiyo connection iliyovuja. Lakini kitu ambacho tunaweza kusema tumekiona cha tofauti zaidi kwa mwanaume wa ZUCHU ambaye ni msanii DIAMOND. DIAMOND amekuwa tofauti sana. Tulitegemea au kutarajia labda huenda DIAMOND atakapoiona hiyo connection akaona ile sura kweli ni ya mwanamke wake, kwa sababu yule dada inavyosemekana amefanana sana na ZUCHU aliyoko katika ile video. Sasa DIAMOND Platnumz baada ya kuiona ile video akarudi akajirekodi video alafu akaposti katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anazungumzia hiyo connection na kudai kwamba hapendi sana mke wake ZUCHU aendelee kuzungumziwa vibaya mitandaoni. Ni kitu ambacho kinamuumiza, ni kitu ambacho kinamsababisha ashindwe kabisa kuwaelewa watu wanataka nini. Ukiangalia mwanzoni walikuwa wanasemwa sana mitandaoni kwamba DIAMOND haumuoi ZUCHU, haumpendi, mambo hivi mambo vile, lakini baadaye baada ya kumuoa yakabadilika maneno. Oh, DIAMOND ni kwa nini haumfanyii hivi ZUCHU, ni kwa nini ZUCHU bado yuko katika record label ya WCB, kwa nini usimfungulie record label yake? Maneno ni yamekuwa ni mengi sana, na sasa hivi wameona ni wapi ambapo watamfanya ZUCHU pamoja na DIAMOND waachane, wakaamua kuvujisha hii connection. Kuna mbinu nyingi sana zishatumika kwa ajili ya kuwaachanisha DIAMOND na ZUCHU, lakini mbinu hizo zimefeli. Sasa mbinu hii pia ya connection imefeli kwa sababu DIAMOND namna ambavyo alivyoipokea imekuwa ni tofauti na matarajio ya watu wengi. Watu wengi walifikiri labda huenda msanii DIAMOND atakapoiona labda atakasirika, ataamua kuachana na ZUCHU, ataamua kumfukuza, ataamua kumtimua kama hivyo, jambo ambalo limekuwa tofauti zaidi kwa msanii DIAMOND. DIAMOND ameiona na amedai kwamba yule sio mwanamke wake na watu wasiendelee kumzushia ZUCHU maneno mabaya kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu yeye ni mwanaume wake, na endapo tena mtu mwingine atamzungumzia mke wake vibaya, basi atamchukulia sheria mkononi, yani atampiga, atamfuata, atamfanyia vurugu, mambo kama hayo. DIAMOND Platnumz hajapendezwa na hicho kitu kwa sababu ameona waja hawaeleweki, akimfanyia hivi mwanamke wake wao wanataka waweze kuachana. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuset on notification.